Habari zenu, habari za tangu jana, wazima wote. Mimi nilichokuwa nataka kuongea ni kuhusu haya mambo bado, haya mambo ya nchini kwetu. Kwa kweli huwezi kuacha kuongea unapoona miili ya watu wameenda kuzikwa wengi sana. Nitakuwa mnafiki tu na nitakuwa naogopa labda kifo tu, yani nisipoacha kuongea hiki kitu. Yaani kwa mtu ambaye anaacha kuongea kitu ni mtu ambaye ni mnafiki, labda anahofia tu na yeye kuuliwa. Yaani ndio hicho hicho, lakini wengi sana wana hamu ya kusema. Sema tu kwa sababu wengi wanaogopa kufa. Sasa kuna watu wameshakufa karibu 10,000 na mimi mmoja nani? Ni hata nikiacha kusema mimi nina faida gani? Kama wamekufa watu 10,000, wamekufa watu 10,000, mimi nani? Na wataalamu wanasema mtu mmoja ana lita 5 za damu. Ina maana zimekufa lita 50, lita 50,000 za damu zimemwagika ardhini, lita 50,000. Sasa mimi lita 5 ya kitu gani? Hiki kitu tusiache kukisema. Hata mtu yani ni heri tu tufe wote, lakini tusiache kusema. Ni heri tufe wote pale Tanzania, wote milioni 70 tufe, lakini tukiacha kusema itakuwa ni dhambi. Ni dhambi kwanza kwa Mungu na ni unafiki kwa Mungu, kwa sababu wameuliwa watu wasiokuwa na hatia. Kwanza hata walioingia barabarani bado wana haki kisheria. Wana haki kisheria, maana kwamba ni walipa kodi. Ni walipa kodi wale waliouliwa, kwa sababu maandamano kikatiba utoe taarifa. Taarifa walitoa miezi 3. Kilichokuwa kinatakiwa kifate ni polisi waandae askari kwa ajili ya kuzuia wale waandamanaji wasibuguziwe. Lakini polisi anaanza kupiga risasi. Polisi anaanza kumpiga mwananchi risasi. Sasa mnategemea nini kitakachofuata? Naona watu wote mnashutumu tu eti wale vijana wanafanya fujo. Hamna. Tumeona maandamano ya Nepal, watu wameandamana, wamechoma choma moto, hawajauliwa vile. Morocco wamechoma mpaka mabenki, sijui benki 5 Morocco, hawajauliwa vile. Madagascar wamepiga piga moto nini nini, hawajauliwa vile. Kwa nini Tanzania peke yake ndio waje wauliwe vijana wote kuanzia miaka 19 mpaka 25? Achaneni sasa, tuache maandamano. Tuache maandamano. Nyewe mnaoandika comment wenyewe wenye akili ya ubongo wa panzi. Wote wenye akili ya ubongo wa panzi, najua mpo wengi hapo mnao comment ambao mna akili ya ubongo wa panzi, kazi yenu kutembea tu hivi. Mnao comment hapo. Haya, tuwaulize nyie wenye akili ya ubongo wa panzi. Kale katoto ka mwaka mmoja kameandamana? Tuwaulizeni nyie wenye akili ya ubongo wa panzi. Kale katoto ka mwaka mmoja mtu anakaona na anakashuti kameandamana? Mje na hoja. Huyo shehe aliyeuliwa alikuwa anapinga maandamano. Shehe aliyeuliwa alikuwa ni mmoja katika mashehe waliokuwa wanapinga maandamano. Umeona? Lakini ameuliwa. Yule mwandishi wa habari alikuwa naye mpingaji wa maandamano, ameuliwa. Kuna vijana wamekutwa wengi wamekufa wakiwa na wino kwenye kidole, wameuliwa. Sasa mnapokuja na hoja, njooni na hoja. Hao je, ni kina nani waliandamana? Hebu mjibu hizo hoja. Alafu waliouliwa nusu ni Waislamu, nusu ni Wakristo na wasiokuwa na dini. Mnaokuja na hoja kwamba waliuliwa Waislamu, mfano tumeona ameuliwa shehe ni Muislamu, hebu tujibuni na hiyo, mje na majibu. Nyewe wenye ubongo wa panzi, kazi yenu ku challenge, mje na majibu. Inaumiza sana hii kitu. Yaani inaumiza sana, inaumiza mno kwa mtu ambaye, yani kwa mtu mjinga mjinga ndo anaweza sasa asiumie. Kwa mtu ambaye anapenda nchi yake na mtu ambaye anapenda mwanadamu mwenzake aishi, huwezi kuacha kusema. Huwezi kuacha kusema. Najua nyumbani vyombo vya habari vimefungwa midomo, wananchi wamefungwa midomo.
Mahakama ni ya kwao, wanakuona wanakufunga jela. Mahakama inakufunga jela na hukumu ya kifo. Umenielewa? Wabunge wanashangilia, wanapiga na self. Wabunge wanashangilia, wanapiga na self. Watu waliokuwa na wananchi, waliosimama na wananchi ni kanisa Katoliki peke yake katika mambo ya dini. Na baadhi ya mashehe na wenyewe walikuwa wanafuatwa, wanapigwa mikwala. Lakini kuna baadhi ya mashehe wameonyesha misimamo, siwezi kuwajua, lakini tumewaona kwenye mitandao. Lakini shirika kama la BAKWATA limefungwa mdomo na serikali. Wamefunga mdomo. Ndio shirika ambalo ndio taasisi ambayo itakiwa iwaombee watu. Hizi klabu za Simba na Yanga zimefungwa midomo. Tumeona watu wameuliwa wakiwa wamevaa majezi ya Simba. Tumeona wakiwa wameuliwa wamevaa majezi ya Yanga. Tumeona muuaji akiwa na jezi ya Yanga. Kwa nini nyie klabu kama klabu kubwa isiseme? Klabu kama za Manchester, Liverpool zinajitokeza, zinakemea, zinakuja zinasema kuanzia sasa ile jezi tuliyoiona inatumika katika mauaji tunaifuta kwenye klabu. Mnawapa heshima waliopigwa, wauaji. Sasa narudi hapa, mnaopiga kelele mnasema wale vijana walikuwa wanafanya fujo. Wale vijana ni mashujaa. Vijana wale tutawasoma kwenye history, na ukija utawala mzuri tutawajengea makaburi ya kisasa kabisa. Na wale vijana ukija utawala mzuri, familia zao zitalipwa fidia. Familia zao zitalipwa fidia. Rais yoyote atakayekuja mwenye hekima, familia zao zitalipwa fidia, kwa sababu ni wao ndio wameifanya dunia iijue Tanzania sasa hivi kwamba Tanzania inaminya watu, imefanya wajue. Ndio hao vijana wamefanya watu saizi mpaka eti wanajadili maridhiano. Wale vijana hawa wa vijana wamelifunga neno chawa katika nchi yetu ya Tanzania. Hakuna neno chawa tena. Hakuna challenge za upumbavu za kwamba chawa si nini, hakuna. Hawa vijana damu yao imekwenda kufunga neno chawa, imekwenda kuleta maneno maliziano, wakati kitu hicho hawa jenzia wakitaki. Leo wamekuja mashirika ya nje kuchunguza kwa sababu ya damu ya wale vijana. UN wameulizia Tanzania kuna nini kwa sababu ya damu ya wale vijana. Dunia nzima saizi inaiongelea Tanzania kwa sababu ya damu ya wale vijana. Bila wale vijana kuingia barabarani, tungeendelea kunyanyaswa, tungeendelea kuteswa. Angalieni hata leo, mkitaka mjue mfano heshima na adabu imekuja, angalieni leo kwenye kesi ya Lissu. Askari wamekuwa wanyonge, wamefadhaika, wanajua saa yoyote sisi tunakufa. Hawa wananchi siku wakirudi mara ya pili, safari wanarudi na wenyewe kwa kurevenge. Lakini sivyo hivyo wananchi wanavyotaka. Wananchi wanataka katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, watu wasitekwe. Hayo ni maumivu ya nini hasa kuteka. Sasa ukimteka mtu wakati wako milioni 70, kwa nini msianzishe vuguvugu muwateke milioni 70 wote ili baadaye muwape adhabu afu muwarudishe? Kuliko kuteka mmoja wanatokeza 20, wanateka wanatokeza 40. Sasa mnachofanya nini? Ni sawa na kuzibaziba kwenye matundu, maji yanakuja yamevuja huko yanavuja huko. Msifanye hivyo serikali. Leo nimeshangaa, nimekuta kuna video inatembea, watu wanazika mashati na viatu na mabegi ya marehemu ndugu yao. Wamenyimwa mwili, wanazika mabegi na wanasali. Wamezika mabegi yake, wamezika na viatu vyake. Inahuzunisha, unaweza ukalia. Kuna maandamano mengine yamepangwa tarehe 9 Septemba, maandamano ya kidigitali ambayo wataandamana mpaka kuku wazee, watu wataandamana mpaka wazee. Maandamano ya kidigitali tarehe 9 Disemba. Tokeni watu wengi ili tukaikomboe nchi yetu. Mafanikio yamekaribia. Asanteni sana.